Umeona nini?
Chua. Sijiko sure lakini
Yaani umekunywa kaunti chupa moja na Mark.
sasa nataka kujua niko kaunti gani, nasikia ni kama niko kaunti ya 00, sielewi zero ngapi ama ni 0 point.
Hebu tupee hii kitu tuangalie ni nini.
Ah, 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 ah.
Mbona imefura hivyo?
Muone huyu.
Title deed gani imefura?
Ah, ah, ni de
Kama hii ni pesa umechukua tena Chamwelo.
eh? Saa hii ni kuomoka by fire by force.
Utatandikwa viboko.
Uchawi. Pesa ya uchawi?
Si ni pesa ya uchawi.
Wewe nikisema nikushikie kaunti utashika. Ati juni yaka.
Mimi sikunywangi pombe.
Si hatukunywangi hizo pombe.
Shika, si lazima ukishikiwa kaunti ni pombe, naweza kushikia kaunti nzima Kitui.
Jonte.
Chapwa, tandika.
Chamwelo chapa. Chapa.
Eh, yaani mtu wewe nitakufinya, hebu mwanzo.
Eh, kuna. Kuna.
Mbona ulikuwa unafanyia mwenzako hivyo?
Kuna. Kuna.
Eh?
Kuna.
Mbona ulikuwa unafanyia mwenzako hivyo?
Mark. Mark.
Yes.
Tabia.
Hii lazima itaisha leo.
Eh,
Ah.
Hii.
sikia. Chamwelo iba nguo.
Pole pole tu.
Hebu tafuta title deed.
Mos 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 tufike.
Ai, na wako na pesa wewe hata.
We usichukue hizo pesa Chamwilo.
Usichukue pesa.
Hizo sasa ndo za uchawi, achana na zile za bank.
Ngoja nikunywe whisky kadogo kamzee basi.
Chamwelo tuchapie.
Wachana na whisky.
Tuchapie huyu, Chamwelo tuchapie huyu.
Pesa naondoka nazo. Hebu kwanza wewe.
Chamwelo.
Kitu kidogo siwezi toka mkono
Eh.
Wewe
Na
tupu bana.
wewe wewe.
tulikuambia
Ngozi yangu yaharibika.
iharibike, ngozi iharibike.
Hii pesa zinaweza saidia mama Hamisi bana.
Ngozi yangu mimi.
Chamwelo.
Ai.
Chamwelo wachana na pesa.
Unisaidie.
Nikusaidie nini?
Nikune kune huku hebu.
Nikukune mimi ni bwanako. Ambia bwanako.
Ambia bwana yako akukunie.
Si ndio huyu, mwambie akukune. Ndio huyu. Mwambie akukune.
Chamwilo, tafuta title deed.
Chamwelo. Tuchapie huyu mtu. Title deed iko wapi?
Nikune.
Title deed iko wapi? Sasa kuna maana nikukune.
Eh.
Title deed iko wapi?
Eh. Sijui, sijui.
Ujui, ujui.
Wewe mama, title deed iko wapi?
Ujui.
Niliweka ni huku.
We mzee, ongea.
Sasa wewe unamwambia aongee na aongee.
Wacha kunyamaza hapa ni kama umeambiwa noise making hakuna. Sisi shule. We mama Chamwelo,
Si unikune kune huku mgongoni basi.
ambia bwanako.
Ah. Jamani, ama mateso gani haya?
Eh, teseka.
Ma. We Chamwilo bado unafanya nini huko ndani?
Chamwelo, siuongee.
Ah, mimi wewe na
Kwani umeenda kulala kwa 6x6?
Wewe jina yako haiko kwa system wewe. Maxwell Otieno hakuna kitu kama hiyo jina.
Haiko kwa system.
Haupo.
Hebu jaribu kutafuta.
Ah, ah, sasa huku acha ulikuwa unakaa vizuri.
Wacha unasianga kunguni.
Huku nafagia fagia huku ni kuchafu.
Eh, nawashwa.
Eh, hii sasa ndio kunguni. Washwa.
Mwili mzima.
Mwili washwa.
Eh, eh.
Ah, huyu mzee kumbe alikuwa tajiri hivi na huwezi sema.
Eh.
Eh, ushawashwa mpaka maskani wewe.
Chamwelo.
Kuomoka ndio hivi sasa.
Ndio hiyo.
Mark.
Eh.
Rada ya hii kofia.
Si ndio nashangaa.
Kwani mtu anaweza kuwa in two place at once?
Kwani imagine. We washwa tu.
We Chamwelo.
Eh.
Chamwilo.
Unasianga kunguni.
Kwani amelala?
Hii sasa ndio kunguni sasa yenyewe.
Chamwelo.
Eh.
Pesa
Haiwezekani.
We tulikwambia tukikuja hapa lazima utakipata.
kwa wakati ya kutafuta pesa bana huku.
Harakati ya kutafuta pesa we kuja hapa.
Eh. Lazima utakipata wewe.
Chamwilo rudi hapa.
Heri munisaidie ni kuongea maneno mengi tu, maneno mengi.
1 2 3 4 5 6
Eh, sisi tunaongea maneno mingi hatunyamazangi.
Ah, maneno mengi.
7 8 9 10 11 30 na mbili.
Hiyo nini unahesabu? Unahesabu nini?
Hata hesabu hujui.
10.
Chamwelo tufinye huyu mama kabisa. Wewe umeenda kuhesabu pesa.
Nyongo sasa, nyongwa.
Chamwelo tufinyie huyu mama, achana na pesa, wewe tufinyie huyu mama.
No. Ni nini mbaya na huyu msichana?
Sasa kuimba.
Si ndio nashangaa? Nini namwasha hapa?
Mimi nakunywa juice kidogo na relax. Nitakuja baadaye mkishamaliza hiyo mambo yenu.
Chamwelo rudi hapa.
Chamwilo kuja hapa.
Sawa.
Chamwelo rudi.
Biko busy kidogo na hesabu kitu.
Rudi hapa.
Ni kuchafu kwenyewe na oshaosha.
Kwani kwako hata uoshangi, ona vile unajikuna. Uoshangi kwako. Chamwelo rudi hapa.
Kwani huyu mzee alikuwa anaweka hata simba huku kwake? Kuna simba huyu mzee.
Kwani unaona simba huko?
Wewe ni wewe ushaanza kukunywa whisky mingi sasa, rudi hapa.
Chamwelo, si utuchapie huyu mama vizuri, ni kama iingii vizuri.
Huyu Chamwilo ashaanza kumeza whisky. We Chamwilo rudi hapa. Yo yeye anaona simba huko ndani.
Ai, huyu mzee ni tajiri.
Chamwelo rudi hapa.
Ah, watajiri wanaishi na matajiri huwezi sema. Huyu mzee kanzu moja mande tu mande, kumbe alikuwa tajiri. Hai.
Chamwelo come back here.
Naja.
Wewe utajikuna, title deed iko wapi?
Hey.
Chamwelo rudi hapa. Wewe utajikuna mpaka Chamwelo rudi hapa.
Chamwelo.
Yes, yes. Ah. Na nyinyi.
Chamwelo.
Ndo huyu.
Ni mimi hapa. Back like I never left.
Wewe rudisha hizo vitu vangu wewe. Wewe ni nini? Surudisha hizo vitu vyangu wewe.
Vitu vyako gani?
Wewe.
Wewe una nini wewe?
Hizi ni nini?
Sasa regesha hivyo vitu vangu.
Samuel, what is this?
Tulia hapo mwanzo.
Tulia.
Regesha hivyo vitu.
Jikune kwanza, ujikune hapo mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Mkono ikae hapo mpaka kesho.
Samuel, have a seat.
Kwani anamcommand? Ma.
Nashangaa.
Samuel, hizo ni nini?
Regesha hivyo vitu vangu wewe.
Vitu zako, kuna vitu zako kwa hii boma.
Regesha hivyo vitu vangu wewe.
Kuna vitu zako kwa hii boma.
Shola ameingia kwa vitu vangu huyu.
Hizo ni nini?
Unajua mpaka tukae tukiangalia sheria na masharti. Wewe unataka tu jina yako itolewe kwa hauko kwa system, kwa hivyo wewe uko sawa, uko safe.
Uongo.
Uongo.
Nimejaribu kuangalia kwa hauko. Hapa ndio kesi iko hapa. Hizi ni za nyumbani tu nimechukua.
Hizo ni nini?
Regesha mali yangu wewe.
Mali yako wapi?
Regesha vitu vangu huko kwa nyumba yako.
Samuel, have a seat.
Address me like hi.
Kaa hapo.
Have a seat.
Wacha nijipumzishe pia, hii kupeperuka nimepeperuka sana. Hiyo ya kunipeleka kwake ndio nimependa sasa.
Hiyo utaishi hapo.
Hai. Nishajua njia ya kwenda hivyo the route.
Hizo ni nini?
Title.
Title deed.
Title iko hapo. Hebu leta nione.
Tusaidie mamake. Hii sinaona mamake.
Leta niangalie.
Mamake Hamisi.
Hebu.
Wewe Ukuyu.
Mimi ni Okuyu.
Ah. Hebu.
Uache tuangalie hiyo title deed.
Ni nini? Sote tuangalie kama ni hiyo. Ama unajaribu kutupima hapa.
Hapana, tuko pamoja kwa hii kesi mpaka mambo irudi sawa kwa kijiji ya sita, lakini kuna wenye wanafaidika na wengine hawatafaidika. Shauri yenu.
Kwa hivyo pia unataka kuzichukua.
Hii kofia nitakuwa naificha wapi? Kitu inatembeza mtu, imenitembeza.
Wewe kumbuka hiyo kofia ukitumia vibaya na kupeleka sasa karibu uende ocean alafu bado unataka kutoroka nayo.
Hapa na kofia ya bwanangu kabisa.
Wewe kofia ya bwanako gani?
Umenyamaza hapo, jikune hapo.
Wewe mwanamke ukuli, utaki nini uko tu, uchawi.
Uregeshe hiyo.
Lakini huko kwa friji nimekuta vichwa za watu, za watoto.
Eh?
Ati vichwa za watoto.
Ama mimi nimeona vibaya.
Chamwino, unaongea vitu zako ama unaongea?
Chamwino ushaanza kunywa whisky. Umekunywa whisky chupa ngapi?
Umeona vichwa za watoto ama unasema vitu zako?
Whisky gani nayo na ni mambo ya kaunti. Nikasema wacha nishike hii kaunti nisikie nitajisikia nikiwa kaunti gani. Kumbe kaunti ni ile ile tu nimezoea.
Umeona hizo vitu kwa friji ama unasema vitu zako?
Kwa freezer.
Umeona nini?
Chua. Sijiko sure lakini
Yaani umekunywa kaunti chupa moja na Mark.
sasa nataka kujua niko kaunti gani, nasikia ni kama niko kaunti ya 00, sielewi 0 ngapi ama ni 0 point.
Hebu tupee hii kitu tuangalie ni nini. Mbona imefura hivyo?
Muone huyu.
Title deed gani imefura?
Ni de
Kama hii ni pesa umechukua tena Chamwelo.
saa hii ni kuomoka by fire by force.
Utatandikwa viboko Chamwelo.
Zikuje baadaye nawe. Kama hii ni pesa, hii siko sure. Unajua kale kama mwanamke mimi siamini hizi pesa. Nataka mtu anajua asikie kama hizi pesa ni za ukweli ama ni za uongo.
Hii ni pesa nyingine umechukua.
Kidogo tu si nimejichukua nitaenda hizo zingine. Nimechukua kidogo tujisaidie mambo ya hapa kukula. Siondoki mimi na hizi pesa.
Pesa ya mchawi.
Siendi na hizi pesa mahali. Tunakula hapa hapana nyinyi. Na mama Hamisi jamani tukimuomboleza.
Wewe mwangalie tu na
Sisi tunapeleka mama
Mimi
huzuni.
Hamisi out.
Unaomboleza mtu wako.
haja ya regesha hivyo vitu vyangu. Mimi hata regesha hivyo na hiyo
Na bado wewe mwangalie tu na huzuni.
Mimi nataka mama Hamisi arudi na starehe, tumpeleke out mahali ya swim kidogo.
kofia ya bwanangu nipatie. Na starehe za wapi?
Hii pesa wewe ndio utamanage.
Starehe za wapi?
Wewe una manage, unakuja unasema na kutolea.
Mimi ndio unipee pesa. Mimi ndio unanipea.
Hii hata situmii ni kidogo tu, pesa ni nyingi kwa hiyo nyumba. Ni mashetani walikuwa wanaabudu hao, si watu hapa.
Oh, sisi tulikuwa tunaabudu mashetani sasa.
Ndio maana huwa ameteseka.
Wewe na bwana yako mpambane.
Wewe tulia mama, niko na wewe.
Wacha sasa tudili na Mama Hamisi.
Baba mimi nataka mponye huyu.
Mama Hamisi usijali.
Mponyeni huyu.
Mama Hamisi usijali.
Mko hapa tu kwa Mama Hamisa, Mama Hamisa, Mama Hamisa. Na huyu Baba Hamisi mbona amemsaidia?
Si umponye, si wewe ulisema wewe ni mchawi.
Si wewe uko na zako.
Enda uzike zingine afufuke.
Basi nyinyi ndio mmekuja mkatuharibia hapa.
Mwanzo tunahamia kwa hiyo nyumba, hatuwezi lala huku na hii joto tena.
Enda zika vitu
Muhamie wapi?
Wako na mafani kila AC.
We. Nione mtu pale kwa ile nyumba.
na si ameingia.
Sasa ameingia na hiyo kofia ya bwanangu mwanzo irejeshe hii.
Hakuna. Wewe pambana na hali yako.
Mimi haja yangu ni hiyo kofia.
Hii kofia kama iko
Katika vitu vyote lakini anipatie
Mama
na
hiyo kofia.
Hamisi, umesikia? Hiyo nyumba imetengenezwa ikanini vizuri. Tunataka tutoe hizo vitu Chamwelo kwa hiyo nyumba. Hata tutoi.
Kama hatulali huko basi tubebe vitu. Chague moja.
Jonte, hatutoi hizo vitu.
Ati?
ndio hivyo.
Wewe tunaingia pale.
Nani?
Leo tunalala hapo.
Na tunafanya na matambiko hapo.
Nani kasema?
Hakuna, beba vitu zako, manguo zako, ukuje ulalie mkeka.
Hey.
Hata tunaumia mbavu.
Huyu mzee anaweza lala hata nje, hafai kulala.
Ati mnitengeneza hivi mume wangu ili mimi niteseke.
Nyinyi mnafahamu wewe.
Huyu analala nje, kwani anaenda kulala wapi?
Ni walale nje nyinyi sina take over.
Huyu kwake analala hapo.
Leo tunaingia ndani kwa ndani.
Yaani mwenzenu ile siku nilikuwa nateseka hata hatuna chakula uji, unakuja hapo unasema tumia pesa yako utanilipa. Mko na pesa.
Lakini ulilipwa hukulipwa.
Kwani wanaume wakioa mabibi wa pili
Ulilipwa hukulipwa.
Alilipwa na nani?
We.
na nani?
Wewe ndio ulimlipa.
Si huyo aliiba pesa za bwanangu akaenda nazo huyu. Si yeye.
Bwana wako alimpea pesa hakuiba.
Sikia. Fanya hivi madam.
Wewe, tamaa ya pesa wacha.
Enda toa nguo.
Afadhali hata kukaa single basi kuliko
Enda toa nguo.
Mimi sitoi nguo, hakuna kitu yenye itatoka pale kwangu.
afadhali kuwa single kuliko kuingilia ndoa ya watu kuharibu vibaya.
Single nani?
Hivi unasikia raha wewe sasa?
Kwani mimi niliharibu? Mimi siko single, niko na bwanangu.
Na mabibi wa pili wao wanakuanga desperate kuolewa. Sasa hiyo jina tu bwanako. Shenstyle. Kaa hapo utulie sasa.
We, tunaingia huko.
Unsikie.
Wewe nenda.
Wewe umetukosea.
Kofi moja wewe, kofi nguni wewe.
Chamuelo hiyo ni
Umemkosea huyu mama, na kama sisi huyu mama angekufa hata hatungempata.
wangemaliza Chamuelo.
Ai.
Imagine sasa angekuwa wapi?
Mimi mwenyewe sina roho lakini kidogo
Unaisikia?
naangalia.
Eh. We
Lakini pia si ati mimi ni mzuri hivyo. Huyu bwana nilikuwa nataka nimchukue nimtake over. Sasa nikuwe bibi ya pili sasa.
Chamuel.
Umeanza.
Watoto kama vipi?
Oh, niko na oh.
Chamuel.
Ah, we. Ulikuwa unafikiria huku ni kule nimekuwa kwa sofa set.
Chamuel.
Wewe huku unateseka mama, naona nitakuacha.
Eh.
Karibu nianguke nivunjike spinal cord. Ah, teso duniani. Hala. We, eh.
Fanya hivi. Leo ndio siku ya mwisho Mama Hamisi analalia mkeka. Umelalia mkeka hiyo miaka yote.
Ile 6x6 tunabeba.
6x6 tunaleta huko.
Mtabeba vipi saa hii pale?
Hata kwanza
Kwani
Hata tubebi
tuleti, tunaingia huko.
mtaingiaje?
tunaingia.
Mtaingiaje?
Kuanzia leo Mama Hamisi in.
Sasa mtaingiaje? Wewe na wewe mpate hiyo kofia.
Mna
Hiyo kofia si yako, hiyo mali si yako hiyo.
Mumemweka kwa mkeka, anapikia kuni, wewe akona gani?
Mark.
Yeah.
Mark.
unauliza gas.
Yes.
Leo siku matambiko ya hii shamba na hiyo nyumba.
Yeah. Na
Hiyo nyumba kuanzia leo si yako.
Kwa nini si yangu na nyumba nilijenga mwenyewe?
si yako. Hiyo miaka yote mmeumiza.
Mlikuja
Na pesa yake.
Ndio maana Mama Hamisi
mkanisaidia nyinyi.
In fact,
saa zote mbavu inaniuma, mguu sisikii vizuri, mgongo.
Kwa sababu si kwenu. Wapenda kudakia nyumba za watu ndio.
Mimi nadakua.
Mark, in fact, hiyo nyumba ilijengwa na pesa ya Mama Hamisi. Kwa hivyo technically hiyo nyumba ni ya Mama Hamisi.
Si pesa ya Mama Hamisi, si ya Mama Hamisi hiyo nyumba.
Ako na TV.
Hiyo nyumba ni yangu.
Kwa nini hamkuwa mnalala kwa hiyo kitanda kubwa hivyo nyinyi watatu? Mzee akae kati.
Wewe.
Wewe unaanza kuongea nini?
Alala na nani? Na nani?
Watu wanalala watu watatu hapo.
Kitanda ni kubwa, mama Hamisi upande huu, huyu na wewe bwana yao katikati, si mabibi zake.
Ah, hiyo ndio vitu unapenda.
Hapana. Sasa kwa nini mwenzao alale chini hivyo? I'm trying to think, you know.
Huyu mama ameteseka.
Aliuza vitu vyake, alinunuliwa vitu vyake akauza.
Vitu zake gani?
Wewe wapenda umaskini tu.
Ako na TV huko kwa Chamuelo.
Ati TV inchi ile kubwa.
Tuambie
Nakwambia hizo hivi hivi. Ah.
Sikia. Sasa masaa yako ya TV kuisha.
Hata nilikuwa nimeingia Netflix hapo kidogo.
Kuja ukae hapa mahali unatumia ile nini, ile taa
Kuwa na watch.
Ah, hapo napo haiwezekani.
mshumaa. Utoke hapo ukuje huku tunakutoa.
Haiwezekani. Msifikirie bado hatuna nguvu. Nguvu bado tuko nazo pesa.
In fact leo unatoka.
Huyu wewe hufai kufurahia kitu yote venye umemwonyesha huyu mama mpaka watoto wake mkakula. Wewe hufai kukua kuishi vizuri.
Ufai starehe kwa hii boma.
Nisiishi vizuri kwa nini?
Hufai.
Sikia, hatuongei mingi.
That is very unfair.
Tushasema message. Huyu mama ameteseka kulala kwa mkeka pale hizo miaka zote.
Muone mwenzako.
Wewe unalalia 6x6
Sini changu,
Hata hiyo ni si 6,
fridge na ni
sini changu.
ni kubwa kuliko 6.
pesa ya Mama Hamisi.
Sini yangu. Kwani Mama Hamisi peke yake ndo anajua kutafuta?
My friend, hata wewe si my friend. We mama, leo toka kwa hii nyumba tunakutoa cha nguvu.
Mama Hamisi ndo anajua kutafuta. Mimi sitoki kwa nyumba yangu. Mama Hamisi si yeye peke yake anajua kutafuta. Hata mimi najua kutafuta mimi na bwanangu.
Wachana na huyu mambo yake madogo atapaondoka pashaini.
Paondoke niende wapi?
Utaondoka, yani kazi yako ishakuwa rahisi.
Ah.
Ah.
Kazi yako ishakuwa rahisi.
Alafu mjue venye mwazidi kuniingililia mwanichafulia na nitawaharibu nyinyi.
Wewe mwanzo nikisema uketi hapo ujue ndio unaendelea kukaa. Mwanzo kuna mahali nimeona hii kofia ukishika hizi we.
Uharibu nani? Fanya aje Chamuelo?
Hizi zilikuwa zimewekwa za kazi gani hizi?
Chamuelo nini ni Chamuelo. Very early in the morning. Hata si no, hakuna Mama Hamisi.
Kesho hiyo.
Mkeka yako kuisha. Mambo ya mkeka kuisha. Mapema leo ingia pale.
Kuanzia leo 6x6.
Nini?
75 TV inch.
Inch in, kila kitu in.
Sofa set. Chandler Bing.
Tushakumaliza. Huyu mzee mwenye ananiangalia angalia hapa utaka kwanza huyu analala nje juu wewe tulikuwa na
Hiyo TV si 74 umeona?
Sasa wewe ndio umesema ni
74. 74 si 74, hiyo kitu inachezea 90 na kwenda.
sasa wewe ungesema.
wewe hata utuangaliaje mama, tutakudakua.
Yeah.
Ngoja nikaongeze nguvu.
Ba. Ni hizi nimeguza.
Rada ya huyu ni gani?
Yaani ukigusa kofia anasikia hivyo.
Ati.
Na ameenda wapi?
Ameenda kwa nyumba.
Nini imefanyika Mark?
Nakwambia ule ndiye pepo haswa huko kwao. Kuna vitu.
We, nini imefanyika?
Sina nashangaa. Kuna kitu imefanyika.
Na mbona imefanyika tu abrupt tupu?
Ni nini ameruka hivyo? Hata mimi amenishtua.
Mimi nashangaa. Kwani umegusa nini? Eh?
Hebu fanya vitu umefanya.
Button hizi.
Mbona karuka hivyo mbio na kuenda?
Umeguza button.
Hizi.
Iko na button.
Hizi.
Hii kofia ina vituko.
Iko na bato.
Iko na mifuko, iko na buttons.
Hiyo ni bato na mashimo wewe.
Sielewi ni nini hizi?
Na hii ni nini hebu?
Si shimo.
Ah, sasa pesa kitu kidogo ni
Hebu tuone hiyo ni nini wewe unatuambia nini wewe?
Chamwilo.
mimi hata kama niko na hii pesa siondoki, hatuachani, tuko pamoja hivi.
Tusaidie hapo 20,000.
Ya nini?
Itakusaidia na nini wewe mwenyewe unadaiwa milioni 3?
Pesa ya mchawi ma.
Sawa basi. We, leo tuende tutoe mama huko.
Pesa ya uchawi ina? Pesa ya uchawi iko na nini John?
Leo tuende tutoe mama huko.
Tunaongelea mambo ya pesa ya uchawi. Pesa ya uchawi?
Si ni pesa ya uchawi.
Wewe nikisema nikushikia kaunti utashika. Ati Junior yaka.
Mimi sikunywangi pombe.
Sasa hatukunywangi hizo pombe.
Shika, si lazima ukishikiwa kaunti ni pombe, naweza kushikia kaunti nzima Kitui.
Jonte. Jonte.
Kitui inafanyia nini Kitui?
Jonte.
Kakae huko. Kapande maembe.
Miss. Hamisi. We.
Neema ya Bwana iwe nanyi.
Amina.
Najua mmetamani sana kuniona, maana ni muda hatujaonana, ni muda hamjasikia sauti yangu,
Baby.
ni muda. Lakini mimi nilikuwa nawaangalia,
Watakudharau siku moja.
nilikuwa
Sasa bwana ndio huyo na pesa niko nazo. What again?
na nyinyi
And we have the power. Ni kupanda kwenda.
watumishi. Mungu yuko na nyinyi, na inabidi tupiganie, maana wanataka kumwangamiza mamangu, wanataka kumpoteza kabisa, maana yeye ndiyo kiungo kilichobaki, na akipotea basi kijiji cha sita, cha saba, cha nane watakuwa na nguvu nyingi na kutakuwa na ukombozi. Watumishi, itabidi tufanye kitu ili tuweze kukinga ili boma, ili tukinga ili shamba ambalo la mkubwa wachawi ambaye babangu. Na hiyo anashangaa, mbona nyinyi mko na nguvu na bado watataka nguvu zenu, na bado wanatafuta njia ya kuchukua nguvu zenu. Itabidi tumekinga boma, tumekinga pembe zote nne za boma hili. Shamba ni kubwa, lakini itabidi tumelikinga. Usiku wa kuamkia jana nilipelekwa mahali hapo nilikutana na yule alinisaidia, maana nilipopotea kwenye hii dunia nilidhani nitaenda kwenye ufalme wa giza, lakini kuna mmoja aliyevaa nguo za dhahabu, aliyevaa nguo za dhahabu ndiye aliyeniokoa, akaniweka kwenye ufalme na ile mwangaza. Alinisaidia na amesema atawasaidia, na ile siku akitokea, jueni ufalme wa Mungu utashuka na mambo mengi yatafunguka. Ila kwa sasa inabidi tumetetea boma, tumetetea shamba hili, tumemtetea mama wangu, maana tukipoteza muda wakiungana wote wote Vijiji 12, basi sisi tutaangamia. Watumishi, tunataka wanajeshi, tunataka wanajeshi ili maana hii nafasi ni kubwa. Wanajeshi 2,000, wanajeshi 2,000 walioteuliwa, wanajeshi 2,000 ambao watazunguka ukuta wa Yeriko ili ukuta huo uanguke bila hata kupigana. Wanajeshi 200,000, wanajeshi 200,000 wazunguke na wakinge hili boma, maana vita vinavyokuja ni vita vikubwa. Wanajeshi 200,000, wanajeshi 200,000 wanahitajika. Ni vita, ni vita. Watumishi, watumishi,
Ndio.
Ndio.
muda ni mchache.
Wanajeshi wameenda Haiti.
Wameenda Haiti, wewe unajua inaongelewa nini?
Wameenda hivi.
Wanajeshi watafika,
Na utatoa wapi 2,000? Huu naye pia tuyamalize tuende zetu.
Wanajeshi 200,000.
wanajeshi 200,000,
Mbona mmenyamaza sana?
wanajeshi 200,000,
Kuna shida gani?
Hatujanyamaza Mama Hamisi,
wanajeshi 200,000
kuna kitu tunasikiza.
ili
Kuna kitu tunasikiza tu, we are getting back to you.
tupate nguvu ya kutoa ile kitu ya mwisho ambayo itatupeleka pale ile pete tutakapoenda iharibu na uchawi wote uishe. Bado tunahitaji nguvu, wanajeshi, wanajeshi, watumishi, wanajeshi wanahitajika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Omba wanajeshi wazidi kumwaika, wanajeshi 200,000 ili kuzingira, ili kutembea kwenye kuta za Jeriko,
Ndio. Ndio.
ili watumishi wa Mungu wakapate uponyaji, watumishi wa Mungu wakapate kujua kwamba yupo mmoja aliyenichagua kutoka ulimwengu wa giza niwakilishe ulimwengu wa mwangaza.
Ndio. Ndio.
Watumishi, wanajeshi, wanajeshi, ndio maana tumekaa muda hatumalizi, na imechukua muda, misukosuko, vita, lakini wanajeshi wanaishiwa nguvu, wanajeshi wanatakana waongezeke ili tuweze kushinda.
Ndio.
Ili tuweze kushinda tunahitaji wanajeshi.
Kabisa.
Mama, najua unisikii, lakini siku moja itafika, utapata kilichokuwa haki yako, utaishi maisha yako hata kama sitokuwepo, lakini kaa ukijua mimi mwanao niko na wewe, na ulinifunza kwamba nisiwe mbaya, niwe na upendo kwa wenzangu, japokuwa upendo wangu ndo uliniponza, kuamini kwangu kuliniponza, lakini niliingia kwenye mwangaza. Baba alijaribu sana kunishirikisha na dawa nyeusi, nikawa nikikimbia, lakini mama, kila kitu itakuwa sawa, niko na wewe na nitakuwa na wewe na niko na wewe kila muda, kila wakati, pata popote pale nitakapokuwa niko. Watumishi wametumwa kwa sababu yako ili kuokoa kijiji.
Watumishi wametumwa hapa ili kuokoa kijiji kilizozungukwa na ushetani na uchawi, kijiji kilizungukwa na shida na tabu na anasa na kila kitu. Utakombolewa kupitia wewe mama wangu. Jipe nguvu. Najua unisikii lakini unanihisi. Jipe nguvu mama, jipe nguvu. Sio mepesi, ni mazito, na siku yale mazito yatakuwa mepesi mamangu. Nakupenda sana mamangu. Watumishi,
Ndio. Mama Hamisi.
watumishi, yule aliyevaa nguo za dhahabu ako na nyinyi,
Ndio. Amen.
na yule aliyetumwa pia ako na nyinyi, na yule aliye juu ya miungu yuko na nyinyi.
Amina.
Huyu bibi yako anasumbua.
Amina.
Anatusumbuanga kila mahali. Mtandike hata.
Mama Hamisi.
Huyo mtajua kwa nini ako hapo, maana
Ni sawa.
kwenu hakai mtu wa kawaida, na yeye sio wa kawaida, na hatawahi kuwa wa kawaida.
Ati tu ruhusu.
Mtumishi, neema ya Bwana iwe nanyi.
Ndio.
Basi basi.
Ngoja, usiende kwanza wewe. Leo lazima mamako akusikie kidogo. Yani tuweze kumweleza nini hata asikie jambo mawili kutoka kwako. Mama Hamisi, najua hii jambo litakushangaza sana. Na tulipo hapa saa hii,
Kwani shingo ya mzee ina style?
hii shingo yake mimi nashangaa. Mama Hamisi, hapa tulipo hapa saa hii, kijana wako nafsi yake iko hapa.
Huyu atakufia ama ashakufa, hebu msikie roho.
Najua itakushangaza ni kivipi, lakini nafsi ya kijana wako iko hapa. Kwa hiyo utulivu tulionao hapa ni kijana wako alikuwa anatuzungumzia, na kijana wako analia kwa machungu hapa kwamba anasema anakupenda zaidi.
Mimi nampenda sana mwanangu.
Je, uko na jambo unaweza taka kumweleza?
Mwambie nampenda sana mwanangu. Na nisaidie kwa hili jambo. Anilinde kwa hao wachawi. Nitakapotembea kama wamenivamia, jaribu kunisaidia, maana hata siwezi hata kumuona na wala siwezi hata kumsikia. Mwambie nampenda sana mwanangu.
Kuna wachawi tena hapa, kuna backup tosha.
Mama Hamisi, usilie.
Usilie mama. Yenyewe hiyo naye ni ngori.
Watumishi,
Ndio.
mamangu ako na nguvu. Ingekuwa ni mtu mwingine mwenye roho nyepesi, angekuwa amejipoteza uhai kitambo kitambo.
Ndio. Ndio.
Sisi tulimtia nguvu. Kuna wakati alipondaponda chupa wale mateso anapitia, Mungu akamsaidia akukunywa. Siku ya pili akataka kujifunga kitanzi, lakini Mungu akamsaidia.
Ndio.
Mamangu ako na nguvu, ingekuwa mama mwingine asingeweza.
Ndio.
Watumishi,
Ndio.
Mungu yuko na nyinyi.
Ndio.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Tunashukuru sana.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Tunashukuru sana.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amina. Amina. Mama Hamisi, Hamisi amekuhakikishia kwamba atatembea na wewe katika kila jambo. Na hii vita ambayo inaendelea kwa hii boma, wewe acha kutukolea hapa.
Wewe anakuoa.
Hii vita ambayo kwa hii boma atatembea nao. Na leo tuko hapa kufanya kazi moja hatari sana. Leo tuko hapa kufanya kazi moja hatari sana, na itakuwa mwendo wa usiku. Lazima tusafishe hii boma. Lazima tusafishe ndio tuweze kufanya nini? Kwenda kutafuta ile nini ya tatu.
Ati usiku usiku tena.
Kwani si ndio usiku?
Siko lakini
Utakuwa
Lazima ukue hapa.
usiku.
Eh. Sasa hauko na unalalanga hapa. Leo hakuna kuenda usiku hizo masherehe zako.
nashangaa.
Leo lala hapa.
Lakini huko kuna nini? Kuna stima nimeona. Imagine wako na stima na hawezi hata kuvutia mwenzao. Wako na stima.
Stima iko, hata simu hawezi tuchajia, inabidi tunachaji huko nje na sola. Hamna shida. Mama Hamisi ujitayarishe.
Unafanya hata tunakaa mteja siku mzima.
Eh.
Wako na stima.
Wewe fanya tu mdomo yako ni kama nyoka haijakula miezi 6. Eh. Kama nyoka haijakula miezi 6 na utakaa hivyo milele.
Ma, hebu tuongee kando. Acha nimulike hao wasitoroke.
Eh. Huyu fanya tu leo utameza ng'ombe 3 leo.
Huyu hawezi toroka. Huyu mwingine ako na makasiriko.
Eh, sema.
Mimi ndio naweza toroka, niko na pesa.
Unatoroka wapi?
Usijaribu kutoroka hapo. Baki hapo.
Ma, umesikia?
Eh. Nini?
Theluji alikutana na Golden Goose.
Sina nashangaa. Eh, walipatana. Na sasa ndio tumenini tumekuta kunini?
Umesikia information?
Information. We have to, this kijiji must be cleansed today tonight.
This kijiji.
Anasema Theluji walipatana na the Golden Goose. So which means today we have to be here. And remember, usiku inakwanga ni noma sana tukizunguka pana John na holy water. We need you to come na tupige moto.
In fact, we will be live here so that the strength can be many.
We will be live here. Yeah. Guys, tafadhali please, to those who are watching, mkuje kwa kishindo.
Mkuje kwa kishindo. The numbers that you are usually there at live, let us come and cleanse this boma with Mama Hamisi.
Yeah. Please. Please.
Let us give her peace.
Yeah. Let us give her peace. Tumeambiwa before to get the third one, ambayo najua nilipata information that hiyo ni ile hatari. Tunaomba ya kwamba msimame na sisi leo juu sababu the Golden Goose na Theluji wamesema hii kijiji leo usiku icleansiwe and we cannot do it alone. To those who want to see Mama Hamisi akiwa okay, please don't fail us, please.
Don't miss.
Mmesikia nini? Aliye juu ambaye ni Mungu ako na sisi, anatutizama kwa hii boma. Whatever is going on here. Please guys, tunaomba. Please, it will be so disappointing without you guys.
We Chamwili.
Tutakuwa hapa na kishindo today night.
Chamwili unataka kutoroka na kofia tena?
Kishindo ya kimaajabu itakuwa hapa. So please make sure today mmekuja.
Chamwili.
Niko na
Tumewaomba.
Unatungoja hiyo unafanya nini na kofia?
Tumewaomba. We, tufanye aje?
nataka saa hii kupanda Naivas kidogo.
Twende tupike lunch.
Kupanda Naivas uende ufanye nini Naivas?
Twende tupike lunch, tulale, tujitayarishe, tuwe shwari.
Ah, niko na pesa, simu yangu na kofia hapa, niko na movement.
Twende guys, prepare yourself.
Mimi si mwenzako John, mimi napeperuka.
Unapeperuka uende wapi?
Prepare yourself.
Naivas.
Today night haitakuwa the same again.
Chamwili.
Mayai.
Tayarisha silaha, tayarisha kila kitu.
We.
Tunakuja kusafisha hii boma.
Unataka upeperuke uende wapi wewe?
Nataka kupika Naivas kidogo.
Naivas unaenda kufanya nini?
Ukifika Naivas nini? Hii kitu imeishiwa mafuta, sasa haina mafuta. Tulia hapo.
Wewe badala uende place nyingine unaenda sherehe.
Yeah.
We Mark, tuende.
We, twende.